Mtazamaji wa Jamii TV Online, kwa siku ya leo tunakuletea kumbukumbu ya aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Omari Ali Juma. Omari Ali Juma alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 1941 katika kijiji cha Wawi, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Elimu yake ya msingi aliipata katika shule ya msingi ya wavulana ya Chake ambayo kwa sasa inajulikana kama shule ya msingi Michakaeni tangu mwaka 1949 mpaka mwaka 1957. Elimu ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari ya Onthmith Madrasa ambayo nayo hivi sasa imebadilishwa jina na kuitwa shule ya sekondari ya Haile Selassie tangu mwaka 1957 hadi 1960. Kuhusu elimu ya juu aliipata kwenye vyuo mbalimbali tofauti vilivyomo nchini Tanzania na nje ya nchi. Alianza kusoma katika chuo kikuu cha Moscow State ambako alimaliza mwaka 1967 na pia mwaka 1969 alimaliza katika chuo kikuu cha Cairo nchini Misri. Pia alisoma chuo kikuu cha Edinburgh ambapo napo alimaliza masomo yake mwaka 1977. Akapata nafasi tena ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Florida Marekani na alimaliza mwaka 1980. Dr. Omar Ali Juma aliendelea na masomo yake na mwaka 1982 alikuwa mmoja wa wahitimu katika chuo kikuu cha Reading Uingereza, na pia kiongozi huyo alipata fursa ya kwenda kusoma katika chuo cha Kivukoni Ideological mwaka 1982. Shughuli za kiserikali. Dr. Omar Ali Juma alikuwa mfanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu mwaka 1967 hadi mwaka 1984 ambapo alihamishiwa katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995 hadi alipofariki dunia. Alipokuwa mfanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, alishika nyadhifa nyingi kubwa. Mwaka 1967 na mpaka 1969 alikuwa ofisa wanyama msaidizi. Mwaka 1969 mpaka 1970 alikuwa ofisa wanyama na mwaka 1970 hadi 1971 alikuwa ofisa wanyama mwandamizi. Mwaka 1971 mpaka 1972 alikuwa ofisa mifugo. Pia alikuwa ofisa mkuu wa mifugo katika miaka ya 1972 mpaka 1978. Wakati mwaka 1978 mpaka 1984 alifanikiwa kushika wadhifa wa mkurugenzi wa maendeleo ya mifugo. Mwaka 1984 mpaka 1987 alikuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Zanzibar, na Januari 1988 mpaka 1995 alikuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na miongoni mwa nyadhifa kubwa kuwahi kuwa nayo ni kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Kuangalia Jamii TV Online kwa habari za ukweli na za uhakika. Asanteni.